Mwanangu,
دوما قريب.
najua ulikuwa chumbani kidogo, ulikuwa unapumzika. Kabla ya kuja mumeo, nikaona nikuite kwanza nikupe maneno mawili matatu. Naomba unisikilize kwa umakini sana kwa hayo nitayokuambia. Wewe hapo ulipo mpaka sasa hivi umeolewa, ni mke wa mtu. Sawa mwanangu? Sasa kinachotakiwa mpaka sasa hivi kwa mumeo uende ukaishi maisha yaliokuwa mazuri. Uachane na habari zako ambazo unazozifanya fanya za kwenda vichochoroni vichochoroni. Maana wewe mimi mwanangu, najua mambo yako yote unayoyafanya. Ile isipokuwa nipate heshima mimi baba yako ili wewe uolewe. Kama hujaolewa mimi heshima sina. Sawa? Na ndo wewe uko mwanangu pekee. Na kuomba ule mchezo wa kwenda kwenye vigodoro vigodoro huko mimi vile sihitaji.
Eh.
Sawa?
Yaani baba hapo kwenye vigodoro hapo. Yaani sitaki kabisa hata kama nimeolewa. Kwenye godoro naenda kama kawaida. Yaani ndio
Unaniletea dharau mimi baba yako ninakwambia.
sikuletei dharau lakini naenda.
Sasa nakwambia hata kama utakwenda, lakini mumeo akufundishe kwenye maadili yaliokuwa mazuri na wewe umsikilize. Vitu hivyo viachane navyo kabisa. Sawa? Sihitaji tena urudie tena mambo kama hayo.
Sawa.
Kwa hiyo atakapokuja, akija umpokee, maisha yaendelee na uende ukaishi vizuri kwa na mwenzio.
Odi.
Karibu. Naona mwenzio anaenda kampokea.
Alaikum mzee.
Wa alaikum salam.
Habari zako?
Hey.
Ndio.
Karibu.
Asante sana mzee.
Kaa hapo pumzika.
Na habari zako?
Ah, habari za hapa njema.
Ndio.
Sijui uko utokako.
Ah, huko ni kheri kabisa, namshukuru Allah.
Nadhani umekuja huko peke yako eh?
Ya ndio, nimekuja peke yangu mzee. Mimi sijaona mambo mengi kwa sababu najua mambo mengi tumemaliza yote jana kwenye habari ya harusi.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kuja tu kumchukua mwali. Ah, bora hata nije mwenyewe kwa sababu nakuja kumchukua mwali wangu.
Basi haina shida.
Naam.
Haya, unaweza ukamchukua mkaondoka.
Ndio.
Eh.
Sawa sawa.
Lakini kuna jambo moja nataka nikwambie kwamba huyu ni binti yangu na wewe sasa hivi ushakuwa mwanangu.
Ndio mzee. Sahihi.
Naomba katika maisha mkienda kuishi umpe maadili yaliyokuwa mazuri, kwa sababu nakuona kidogo mashallah.
Alhamdulillah.
Basi ndio hivyo akaishi maisha hayo.
Nashukuru sana kikweli mzee, nikuahidi na kutoe hofu kana kwamba kiupande wangu hilo swala limeisha kabisa, kwa sababu mwanao mikono uliomkabidhi ni salama na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Na nikuombee dua Allah akujalie umri mrefu wenye afya, na sisi kiukweli ninaamini na ninatumai kana kwamba tutaweza kudumu kwenye ndoa Allah akitujalia mpaka kufikia huko ambapo Allah mwenyewe atakapoweza kutufikisha. Na mimi ninaomba Mwenyezi Mungu atujalie ikiwezekana sisi wote tuweze kwenda pamoja mpaka peponi.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni mfanye safari iliyokuwa njema.
Naam. Basi mimi nashukuru sana, tuombe ridhaa yako kwa niaba ya kuondoka. Basi na wewe ubaki salama.
Ah, basi inshallah.
Basi inshallah. Mzee. Basi inshallah mkono wa kheri mzee.
Bye.
Inshallah. Inshallah.
Mwanangu Kapasa Neema kaolewa. Na jana hapo tumetoka kufinya mpunga.
Mwanangu yule ambao alioa alikuwa akauziwa mbuzi.
Ana. Mwanangu ule ameenda kupika uji umwezi. Lakini atoboe kule.
Ya mwanangu, mimi nimemisi vitu vyangu kwa sababu namba yake sina. Hivi namba yake unayo?
Namba yake ninayo.
Basi mwanangu nipe namba yake mwanangu. Nilikuwa na shida naye sana hiyo namba yake.
Namba hiyo hapo mwanangu.
Ndio mwanangu. Basi haina noma.
Kwa hiyo nataka upige vitu vyako bana.
Ya. Nataka nikumbushie hizi.
Eh?
Unajua tena vitu vyetu.
Sasa wewe piga, ukishamaliza nipostie mimi, alafu mimi nikamalize.
Hilo limeisha mwanangu, limeisha. Basi haina noma.
Barida.
Kwa hiyo mke wangu, karibu sana na hapa nyumbani, jisikie huru kabisa. Yaani hapa ndo kwako. Na nafikiri vitu vyako vingine vililetwa, nafikiri hapo kuna hivi hapo vitu vyako, begi lako ile na begi zako za nguo ziliwekwa huku. Nafikiri wasindikizaji walileta vitu vyako vingi sana. Kuna maisha baada hayo, sasa ndio haya ambayo mimi na wewe sasa tunaishi. Kikubwa ni kwamba unatakiwa kuwa huru, kwa maana hapa sasa ndo kwetu, taanzia maisha hapa. Ujisikie upo huru kabisa. Kwa ina maana hapa mimi na wewe ina maana tayari tushakuwa ni wanandoa. Kama mzee alivyosema nyumbani kule, ina maana amenikabidhi Na anatarajia mimi na wewe tuwe na maisha mazuri, maisha ya upendo na furaha. Umeona? Na haya ndo maisha yangu kiuhalisia. Na sasa siwezi kusema ndio maisha yangu tena. Ina maana haya ndio maisha yetu sasa. Kama unavyoona, alhamdulillah, kitanda ndo hiki. Huenda kikawa ni kidogo au ni kikubwa, lakini ndicho Allah ambacho alichonijalia. Na vinginevyo ndo kama hivi unavyoviona. TV mimi sio mpenzi sana kutokana na masuala ya dini, ni mtihani sana. Lakini utakapohitaji TV inshallah, kwa niaba ya kuangalia mawaidha Qur'ani, naweza tukaweka, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaweza akajalia na likawa wepesi. Kwa kikubwa kwamba ujihisi huru, na hapa ndo kwetu sasa, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapoweza kujalia mengineyo. Pengine tunaweza tukawa na watoto, tukawa na wageni na mambo mengine. Hayo ni kadari zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikutoe hofu, karibu sana mke wangu. Jisikia hapa ndo nyumbani.
Asante mume wangu.
Okay, sawa. Lakini jambo lingine ni kusie mke wangu, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ibada chungu nzima katika mwezi huo, na ni mwezi ambao ni mmoja tu katika miezi 12. Ni mwezi ambao unakuja na kuondoka kwa haraka sana. Ni mwezi ambao tumeletewa kuwa ni wa kuchuma. Kwa hiyo inatakiwa tuweze kufanya ibada kwa udhatiti sana, tumlilie Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo unahitajika sana kujistiri, kufanya ibada. Alhamdulillah kuna zulia ili uweze kufanya ibada. Umeona? Za kuswali mwenyewe, lakini natakiwa tuwe na takwa. Yaani mwezi huu uondoke tukiwa tumediri sana katika ibada. Ni mwezi ambao ni mfupi sana kiukweli. Japokuwa watu wanauona ni mgumu, lakini ni mwezi ambao ni mwepesi mno na unaondoka kwa haraka. Na tumeambiwa tufunge ili tupate afya. Kwa hiyo ninaamini kana kwamba mke wangu Allah akitufanyia wepesi, basi tunaweza tukafunga wote kwa pamoja, tunaweza tukafanya ibada mbalimbali, na wanawake mmejaliwa mna ibada chungu nzima. Kwa hiyo naamini kwa hapa nyumbani unaweza kufanya ibada nyingi sana. Mimi labda napokwenda msikitini, wewe umeruhusiwa kuswali nyumbani na ni faradhi kwako unaweza kuswali nyumbani, msikitini huko tunaenda sisi wanaume. Kwa hiyo ibada ni nyingi kweli kweli. Hiyo ni mwezi wa Ramadhani. Lakini kingine mke wangu, nisikufiche. Kiukweli inatakiwa tujikaribishe na Allah. Hasa kama unavyoona nyie wanawake natakiwa mwe mna stara. Kwa unatakiwa ujistiri, unapojistiri hata malaika wanakuwa karibu na wewe. Kwa upande wa stara mashallah. Na nafikiri katika nguo zile tajaribu kuangalia, siwezi kuruhusu kiukweli kuvaa nguo zile ambazo hazistahili, hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Zile ambazo zitakuwa sio sahihi basi tunaweza tukazirejesha nyumbani. Lakini Allah akinifanyia wepesi basi nitakununulia nguo zile ambazo ukionekana mke wangu, kila mmoja aseme ndo mke wa Sheikh Kibona, mashallah, yani upendeze mashallah, upendeze mke wangu. Sijajua wewe ulikuwa na mipango gani, ulikuwa na mawazo gani, ulikuwa na idea gani hapo kabla, pengine ulikuwa na future zako mashallah. Huenda naweza kukusikiliza kutokana na haya maisha ambayo sasa tunaanza kuanzia leo. Naam, naam.
Yaani kwanza mwanaume nimekusikiliza, niko nakusikiliza tu pointi zako. Yaani kwanza kwa kujistiri kwenyewe kwanza siwezi. Uko kujistiri siwezi.
Sasa vipi tena, mbona watu wa mtandio tena?
Siwezi kujistiri. Jamani tupo ndani au? Hadi ndani napo.
Okay, sawa sawa, ndani kwako ni sahihi, haina shida. Okay, sawa.
Kigodoro kwanza mimi, kigodoro. Kitu kinachoitwa kigodoro, mimi siwezi kuacha. Yaani kipigo hapo eti mimi nipo hapa nisiende, baba naenda. Upo. Alafu sijui mambo sijui ya kuswali mimi ndo siwezi. Yaani hiyo imenishinda kabisa hadi kule kwa baba. Yaani labda siku moja moja napo nijitahidi. Yaani siku moja moja napo Ijumaa moja moja hapo sawa. Alafu TV nimekusikiliza vizuri sana eti oh sijui TV sijui siangaliage ndio maana sijaweka. Mimi naangaliaga. Kwanza kuna movie yangu sije mjini naifuatilia. Upo. Kwa hiyo TV niwekee hapo baba. Bila hivyo nitaenda kuangalia library kila siku utakuwa unanikuta library. Kingine sasa uko kufunga mwanzo na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo baba uamuzi wako ukiingia Ramadhani niachie langu kama kawaida, asubuhi nile, mchana nile, usiku nile. Wewe nitakuchemshia miogo yako utakuturu. Upo? Yaani ndio hivyo, nisikilize kwa makini tu nielewe. Kujistiri siwezi, vinguo vyangu vya ajabu sio sababu unavipeleka wapi? Mwanzo kwa miguu mirefu ndo siwezi kabisa. Yaani kwa kwenye ile nimevaa hapa nasikia joto. Natamani hata nivae kibukta.
Yote haya yanawezekana, lakini tazidi kumwomba Allah aweze kufanya wepesi, haya yatakaa sawa. Kwa sababu ndo tayari nishakabidhiwa na ni mke wangu na ninakupenda. Basi inshallah hili ni jukumu langu na nitajua namna gani ya kuweza kulifanya. Mimi nafikiri ni kuache, hatuwezi kumaliza leo au hatuwezi kumaliza siku ya leo tu peke yake kuzungumza maneno yote.
Kuna siku ya leo, baada ya leo kuna kesho, kuna kesho na kesho kutwa yake. Tunaweza tukazungumza maneno mengi. Kwa kuwa leo ni siku ya furaha, basi tuiache ipite ikiwa na furaha. Mimi nikuache nielekee msikitini, niende nikaswali inshallah. Nafikiri tunaweza tukaonana jioni nitakaporejea inshallah.
Bora tu uende huko, mwanaume unaongea kama kitu gani?
Umeona?
Yaani dakika tumefika unaongea tu unaongea tu. Hebu nenda huko.
Ramadhani umeanza sasa hivi kichungi cha tatu, hujafunga hata. Mpango gani?
Mpango wa nini sasa bwana unazungumzia wewe?
Mpango wa kufunga namaanisha.
Hivi wewe mbona unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu? Una matatizo gani?
Huoni kama unakosea? Lakini unapokosea natakiwa nikwambie.
Sikiza nikwambie. Wewe ulipotoka huko kwenu, uliambiwa uje kunifundisha mimi cha kufanya au uliambiwa uje unisikilize mimi kama mume wako?
Kwa hiyo ina maana mwanamke akikosea ndo anataka kuambiwa peke yake?
Sasa sikia nikwambie mama. Wewe fanya mambo yako unavyotaka. Funga, swali tena funga, yani funga miezi yote unayotaka wewe funga. Funga mpaka mwezi wa Ramadhani, wa Shabani, sikukuu ya Idi ile ukitaka wewe funga. Lakini mimi usinipangie cha kufanya. Na kama unaona kabisa hauwezi, chukua kile kilichokuwa cha kwako mama, nenda kafunge na baba yako kwenu. Umenielewa?
Yaani kukwambia swala la kufunga ndo nichukue kila kitu changu niondoke?
Nishakwambia. Na ukirudia tena kuniambia maneno yako ya kijinga kijinga haya. Ndio ulivyotumwa nini na wazazi wako? Wewe ulivyokutoka kule uliambiwa uje kunipangia mimi masharti ya kufanya au uje kunisikiliza?
Lakini kama unakosea lazima nikwambie.
Sasa wewe endelea na upumbavu wako.
Mchumba wangu bora sasa ulivyokuja. Nilikumisi ujue. Nilikumisi mchumba wangu. Yaani tangia nilipoolewa mwenzio naona kama mwanaume kanifunga sijui yani sasa jana mwanaume alieleweki. Inajifanya nakwambia sijui ile shehe sijui mimi simpendi bwana.
Yaani ndio maana unaona, yaani naona kanzu hizo nini hizo. Ndio huyo jamaa mwenyewe ndio shehe.
Yaani wewe utamuona muda wote nakwambia. Mara kashika msaafu, mara nakwambia sijui kapigwa simu, sijui watu akasome dua wapi. Mimi simuelewi, mzee, sijazoea.
Kweli bibi wangu. Unajua mimi mwenyewe tokea ulivyoondoka, si ndio? Yaani tokea ile taarifa nimemwambia bwana ukaolewa mimi mwenyewe lakini roho yangu haipo sawa, napata tabu sana kwa sababu nishakuzoea wewe mama watoto wangu, umeona? Kwa hivyo niliposikia mimi pale nimeenda pale kwa mdogo wako, sijui kaolewa, sijui nini. Yaani mimi mwenyewe nafurahi sana kwamba kukutana na wewe. Najua vipi unajua? Nitaridhika mambo yetu, yaani unajua? Eh?
Ndio.
Yaani kusema kweli mwenzako napata tabu sana kwa sababu unajua hakuna wengine umeona kuniwezea zaidi yako wewe tu mama.
Kumbe mambo yangu nayajua eh?
Yaani sana nimemisi vibaya sana.
Jali, ndio maana nimekuleta hapa hapa chumbani kwake na hichi kitanda chake, yaani humu humu. Nataka unifurahishe kama unavyonifurahishaga, umesikia?
Kwa hilo tu swali mama watoto, usiwaze. Usiwaze mpenzi wangu kwanza. Kwanza mimi nina hamu na wewe na wewe na wewe vibaya sana kwa sababu unajua sijawahi kupata kunichapa kama unavyonipaga wewe. Unajua?
Jamani. Nilifanya nione aibu bwana.
Eh? Eti. Eh? Mimi leo kwanza, yaani kwanza una furaha kama vipi
Basi sawa.
Niambie bwana.
Mimi nataka
Unataka? Akija Josha.
bwana utajua lenyewe.
Naogopa mwanzo kusomea ubadili mimi.
Bwana wewe liache, achana nalo.
Naogopa kusomea nini? Umeona ubadili mshipa huu.
Hamna bwana.
Eh? Nikitolewa mshipa na shehe.
Hawezi kutoa mshipa kwanza, ana jeuri nimemweka hapo.
Akiviondoa vinyanya mshenzi.
Hawezi kuviondoa.
Hawezi.
Hawezi.
Ah, basi maisha hiyo.
Hebu kata kwanza upuzi wako. Vipi tena? Nyimbo gani hizo unanipigia nyumbani kwangu sasa hivi?
Sasa niko nasikiza muziki au?
Mziki gani wewe unaupiga? Mke wangu, mziki wewe unakusikiliza mziki unacheza mke wangu. Mke wangu unaonyesha udhaifu wa viungo vyako. Mke wangu, hizo ni neema. Hizo ni neema mke wangu. Yaani umejiachia kabisa ni mke wangu. Yaani kwanza hapo wenyewe hujajistiri kabisa kichwa. Mke wangu, mambo gani unafanya? Alafu mke wa shekhe kweli unafanya vitu kama hivi? Huu upuzi unaofanya namna hii unafanya nyumbani kwangu upuzi kama huu?
Sasa mimi nimezoea tangia kwetu huko, niko nafanya kazi zangu na vibe kidogo, ndo kazi zinaendesha.
Subhanallah. Mbona huu ni mtihani mke wangu? Mambo gani ya kuzoea vitu kama hivyo? Mwezi huu wa Ramadhani, huu ni mwezi wa kuchuma mke wangu. Nilikuasa mapema mno. Mwezi wa Ramadhani kweli unafanya vitu kama hivi? Vitu kwamba umezoea unashindwa hata kuhofia hata mwezi wa Ramadhani. Vitu kama hivi. Angalia, huu ni muda wa ibada, ilitakiwa uswali, eh? Ujistiri mwanamke wewe, unafanya vitu kama hivi.
Jamani, sasa nikwambie, ukitaka kuoa chunguza siku nyingine nauliza. Uliza, yani uliza huyu mtoto anakaa wapi, tabia zake zikoje, ziko hivi, sio nakurupuka tu unaoaoa. Mimi ndio mima ndugu yangu. Kote huko wananijua tabia zangu. Upo. Sasa kwanza TV ndani hamna. Unataka niambie mimi nikae tu kama bubu, nikae tu kimya. Sikiliza nikwambie. Risala zako zishanichosha. Asubuhi, mchana, usiku nimekuchoka.
Allah. Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu mimi nimekosea, sio?
Eh, umekosea.
Sawa. Mimi nafikiri hili jambo halijaisha. Nafikiri tutapata wasaa mzuri wa kuzungumza. Mimi siku kwanza niambe nirudi kwanza niende nikapate ibada, nafikiri hapo tutazungumza.